Kwa sababu tumekuwa tuna qualify mashindano ya Afrika mara kwa mara, sasa hivi tumeanza tena kuqualify kombe la dunia. Kama mnavyojua tulishakwenda kombe la dunia 2023 chini ya miaka 17 Serengeti Girls, lakini pia timu yetu ya wanawake ya futsal ilienda tena kombe la dunia, lakini safari hii tena Tanzanite Girls nao wameenda kombe la dunia, Serengeti Boys nao wamekwenda kombe la dunia, na Mwenyezi Mungu akitujalia, kesho tuna mechi, tukishinda kwenda robo finali, tukienda nusu finali tayari na maana Twiga Stars nao wataenda kombe la dunia, na ni matarajio yetu kwamba tutajitahidi kwa gurura za Mwenyezi Mungu twende huko. Kwa hiyo ndio ambayo tunafanya. Bahati mbaya Serengeti Girls hatukuweza kupata nafasi kwenda kombe la dunia kwa mara nyingine, tulitolewa na Afrika Kusini, lakini AFCON hizi tunashiriki. Kama mnavyojua, baadhi ya nchi ambazo hazikosekani kwenye AFCON ni Tanzania, lakini pia tumeshinda vikombe mbalimbali kwa upande wa CECAFA, lakini pia kwenye kualikwa tunaalikwa COSAFA, tumeshinda vikombe, tumealikwa China under 12 tulikwenda mwaka jana, mwaka juzi, mwaka huu Serengeti Boys walikwenda kule, wamekwenda kufanya vizuri. Wale vijana wa kike wa under 12 mwaka huu wameenda kwa category ya under 14 Portugal kule, wamekwenda wamefanya vizuri. Kwa hiyo mabadiliko makubwa, na kwa mabadiliko hayo tunapata mialiko mbalimbali. Kwa zamani ilikuwa Tanzania tukitaka kuomba mwaliko wa kucheza na timu nyingine hawawezi kuturuhusu kucheza kwa sababu ilikuwa hatuna maana ya kucheza nao.